Fahamu haki zako kiagano. Fahamu haki zako kiagano. Fahamu haki zako kiagano. Katika ile somo litakuwa na mgawanyiko kama mambo matatu. Ya kwanza ni kwamba uweje, ya pili uwe wapi, ya tatu ufanye nini. Ya kwanza uweje, ya pili uwe wapi, lakini ya tatu ufanye nini. Unapoingia ndani ya ufalme wa Mungu unapaswa ufahamu kwamba ufahamu ni funguo wa kila kitu ndani ya ufalme wa Mungu. Ufahamu ni ufunguo wa kila kitu ndani ya ufalme wa Mungu. Ukijua, ukifahamu, uko sehemu sahihi. Ufahamu ni funguo za kila kitu katika ufalme wa Mungu. Unataka afya, ufahamu unahusika. Unataka mafanikio, ufahamu unahusika. Unataka ushindi, ufahamu unahusika. Unataka baraka, ufahamu unahusika. Unataka kutembea kwenye kila eneo la ushindi wa maisha yako, ufahamu unahusika. Ufahamu ni kila kitu, ni funguo wa kila kitu katika ufalme wa Mungu. Acha tu mwanangu, usisumbuke. Ukishajua namna hiyo, utajikuta kwamba maisha yako sehemu kubwa unatakiwa uyatengeneze sana, kwa sababu ndio ufunguo wa kufungulia baraka, ndio ufunguo wa kufungulia ushindi, ndio ufunguo wa kufungulia kila kitu unachokihitaji. Unataka afya, unataka kibali, unataka kuinuka, unataka mafanikio. Kuna ufunguo unaoitwa ufahamu, ambao ukikosekana kwenye maisha ya mtu ataanza kupoteza vitu vingi sana kwenye maisha yake. Ndio maana nimesema ufahamu ni funguo za kila kitu. Nataka upako, lazima niwe na ufunguo. Nataka maisha mazuri, lazima niwe na ufunguo ufahamu. Nataka niwe na afya njema, lazima niwe na funguo. Kwa hiyo unaona, ufahamu ni ufunguo wa kufungulia kila kitu ninachokihitaji ndani ya ufalme. Kumbuka kichwa cha somo nimeandika fahamu haki zako za kiagano. Sasa ile Mithali ile sura ya 4, Mithali sura ya 4 ule mstari wa 7, Biblia inasema bora hekima, basi jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bora hekima, basi jipatie hekima, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Bora hekima inazungumza hekima ni bora kuliko vitu vyote. Bora hekima. Neno kitu bora maana yake ni zaidi. Ni zaidi. Sikia hii madhabahu ni bora, kuna madhabahu zingine zote. Ukisikia damu ya Yesu ni bora, sio kwamba hakuna damu. Kuna damu zingine, lakini hii ni bora zaidi kiutendaji na kimafanikio. Sasa nasema bora hekima, jipatie hekima. Lakini anasema na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inazungumza juu ya vitu viwili. Inazungumza juu ya hekima, lakini inazungumzia pia juu ya ufahamu. Kwa tafsiri rahisi, hekima ni bora. Kama hekima ni bora, basi jipatie hekima. Lakini hapo hapo anasema haijalishi itakugharimu vitu gani, jipatie ufahamu. Haijalishi itakugharimu kiwango gani, haijalishi itakugharimu gharama gani, jipatie ufahamu. Kwa hiyo anakwambia hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo, jipatie ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ufahamu ni nini anazungumza? Anazungumza ufahamu ni hali ya utambuzi wa kiroho. Ni hali ya utambuzi wa kiroho. Kutambua vitu kwa jinsi ya roho ni muhimu sana. Lakini anazungumza ufahamu akiwa anamaanisha ni hali ya kukomaa kiuelewa. Ni hali ya kukomaa kiuelewa. Lakini anazungumza ufahamu kama inaitwa logical interpretation, kama tafsiri vitu kimantiki. Kwa hiyo unaona inakupa ufahamu wa vitu kwa macho ya roho, manake unaangalia vitu, uviangalie kwa macho ya kawaida, unaangalia maisha yako, uiangalie kwa macho ya kawaida, unaangalia mume wako, umwangalie kwa macho ya kawaida, unaangalia kazi yako, umwangalie kwa macho ya kawaida, unataka uone katika macho yale ya ndani. Ndio maana nasema ni utambuzi wa kiroho. Huu unahusika na ulimwengu wa kiroho. Unaona kitu na chanzo chake katika ulimwengu huu, lakini unaona katika kile ambacho kinachoendelea katika ulimwengu unaokuja. Lakini pia inakuonyesha kukomaa kiuelewa. Lazima ujifunze ukomaze uelewa. Uelewa wako juu ya vitu ukomae. Tuko sawa? Sio mtu wa mwemko na kukurupuka. Sio mtu wa mwashowasho. Ni mtu uliyetulia. Maana yake unaufahamu. Maana yake kwanza unatambua vitu kwa roho. Mbili, unatambua vitu, unakuwa na uelewa uliokomaa. Lakini tatu, unakuwa ni mtu wa kureason. Unatafsiri vitu, unaona vitu kimantiki. Ukipata vitu vitatu kwenye changamoto yako uliyo nayo yoyote, utapata majibu rahisi na utasolve kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona anaposema katika mapato yako yote, haijalishi itakugharimu kiasi gani, haijalishi gharama zake ni kubwa kiasi gani, jipatie vitu vitatu fahamu, ambayo ndani yake ni uwezo wa kutambua vitu katika roho. Mbili, ni uwezo wa kukomaa katika uelewa. Tatu, ni uwezo wa kutafasiri vitu kimantiki. Ninavyoona, ninavyosema, ninavyotenda ni tofauti na watu wengine. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo huyu mtu ambaye ana ufahamu, ambaye Biblia Kazi, iwe ni ishu ya afya, hivi vitu vyote vinabebwa na eneo zima la ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda jana wakati natembelea nyumba moja, alafu nikakutana na mtu anasema, baba, kwenye kisigino changu huku kwenye kisigino mguu unauma, mara ya kwanza ulipotea, hali ikawa ya kawaida. Sasa hivi naona nauma, nikiamka usiku nikikanyaga, hali ya hewa ni ngumu sana. Sasa aliponiambia kisigino, maana yake ni maarifa ambayo ninayo, ni ufahamu ambao ninao. Ninajua unaposema kisigino unamaanisha nini. Ninajua ni kitu gani kinaweza kikafichwa hapo kikatumika hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kumwambia maana yake nini, lakini pia kuweza kumwombea na ishi ukatoka. Ninachozungumza nini? Ninazungumza eneo la ufahamu. Tuko sawa? Tuko sawa? Haleluya, haleluya. Wakristo wengi eneo la ufahamu ni dogo, kwa sababu hawajui kuna kuwekeza ili ufahamu wake upate kuwa uliokomaa, uwezo wake wa kutafasiri vitu uwe tofauti na mtu mwingine, na hali yake ya kutambua vitu kwa jinsi ya kiroho ni tofauti, iwe tofauti na watu wengine. Hiyo ndio unaona kitu, sisemi kulala, nimelala nimeota. Daktari anavyo, wewe sirinesi, si uko chuoni umeweka, umefundishwa hii dawa hii inachomwa hivi, kwani uwe pale unataka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nionyeshe nichome sindano? Si ule uelewa tayari uko ndani, si ndio? Yale maarifa tayari unayo ndani, ule utambuzi tayari unao ndani, na ndio umeutumia kwa miezi 10, mwaka mmoja, miaka 2 kusoma ili kupata ule ufahamu. Unapokuja unakuja kutufundisha ama unakuja kupractice unachofahamu. Amen. Amen. Hiyo ni kitu cha muhimu. Ndio maana watu wengi hawataki kukaa kwenye mafundisho, lakini nikisema maombezi kushoto na kulia. Sasa wale siku zote bado watakuwa katika kona moja. Mungu anataka watu wafikie kiwango cha ufahamu, kila mmoja wa kuweza kuelewa mambo, wa kukomaa katika reasoning na wa kufanya maamuzi yaliyo mtu mzima. Sawa sawa. Sawa sawa. Hii ndio nakwambia maana ya ufahamu. Katika mapato yako yote jipatie ufahamu. Anamaanisha haijalishi itakugharimu kiasi gani. Na wanasema hivi, ukitaka kumficha Mwafrika kitu chochote kiweke kwenye maandishi. Hawasomi. Hawasomi. Wewe hata kama una mtu unataka kusafiri kwenda Marekani, una milioni zako 7, usipate shida. Chukua kitabu weka ile milioni zako 7 weka. Hakuna mtu wa kusoma kile kitabu. Lakini sio mimi. Mimi ni msomaji kweli kweli wa vitabu. Kwa sababu gani? Watu ni wavivu. Vitu viko kwenye Biblia. Sasa Biblia inasema katika ufahamu. Wakati mmoja huwa niendaga Dar es Salaam, unakuta nateka mpaka 300,000 kununua vitabu. Laki ngapi? Ninakuja, niendaga likizo, nakwambia nimeenda likizo, vitabu nimebebelea naenda kusomea. Niko likizo, vitabu nimebebelea naenda kusoma. Naenda likizo, vitabu nabeba vingi. Wakakagua watu fulani hivi walikuwa huko barabarani, wakaangalia vitabu, bwana wewe ni mchungaji? Hawakujua kwamba mimi ni askari. Sasa ukiweka kitu kwenye maandishi ama kwenye kitabu, watu hawasomi. Ukitaka pesa zako ziwe sawa sawa, John, wala usitegemee, wewe usitafute kibubu, tafuta kitabu wewe chomeka pale, alafu tembea. Nani wa kusoma hicho kitabu? Hamna. Sasa anasema haijalishi na kugharimu kiasi gani. Ukija pale kwangu nina boksi kubwa ile wanaowekea vifaa vya pikipiki. Kuna kanda za miaka kuanzia mwaka 80 98. Hizi bado za cassette zimo mule. Sasa hivi redio hizo hatuna, maana wamepiga shoti.
Nilikuwa ninagharimika vibaya mno kuchukua, nafanya na download vitu, natafuta maarifa, natafuta maarifa, natafuta maarifa. Utanikuta niko nachukua mpaka vitabu vya watu ambao wanafundisha kuimba. Mimi sio mwimbaji, mimi na sauti ya nani? Wanafanyaje? Anasomaje kitabu? Maana ni kitu nimeshakinunua, nenda nakaa nacho. Naanza kujifunza. Natafuta nini? Maarifa. Natafuta nini? Ufahamu. Hata kama unataka kufuga, lazima ufuge kwa ufahamu. Ndio maana kuna vitabu vya kufundisha namna ya kufuga, si ndio? Ili kusudi ujifunze, ujue. Alafu Daniel alisoma vitabu vya nabii Yeremia akajua. Sasa katika mapato yetu yote, maana yake lazima tutafute utambuzi wa kiroho wa vitu, uelewa uliokomaa ama kukomaa katika uelewa. Hata kama unamsikia mtu tu unamjua huyu Unamgundua rahisi sana, unamfahamu, atajificha, lakini ule uelewa ulionao, ufahamu ulionao ndio unaokusaidia kuweza kung'amua na kujua kiroho kilicho nyuma yake ni kipi, lakini pia kuwa na tafsiri za kimantiki, za kimaana. Kweli unachokiona, unachokisikia, unachosema ndivyo kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nizungumze mara moja kwamba sio rahisi kuingia katika urithi bila ufahamu ama uelewa. Sio rahisi. Unataka kuingia kwenye urithi wako, unataka kuingia kwenye baraka zako, unataka kuingia kwenye mafanikio yako, unataka kuingia kwenye ushindi wako, lazima uwe na ufahamu au uelewa kwanza. So hiyo kalamu unafanya fanya hivi ama kwa sababu umeona sio rahisi. Wewe umepata nafasi ya kusikiliza hichi kitu, wewe mpigie Roho Mtakatifu kwenye makofi rohoni. Sio rahisi kuingia katika urithi wa kiagano bila ufahamu au uelewa. Kuingia katika urithi wa kiagano bila ufahamu au uelewa, kwamba utajitokeza tu, inahitajika ufahamu au uelewa ili uingie kwenye huo urithi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Marko sura ya 4 ule mstari wa 11 na 12. Angalia anavyosema, akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Angalia anavyosema, akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie, wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Angalia haya maneno ya Yesu, anazungumza juu ya makusanyiko kutokana na huduma ambao walikuwa wanamwambia namna anavyosema na watu kwa mifano. Kwa ujumla anawaambia hawa wamejaliwa, maana yake wamewezeshwa kujua siri ya ufalme, wanauelewa, wanaufahamu, wana neema juu yao kujua mambo yaliyositirika, mambo yaliyo sirini yanayohusiana na ufalme.
Lakini wale walio nje ambaye hawajajaliwa hivyo, inabidi Yesu aseme nao kwa mifano. Lakini lengo la kusema nao kwa mifano ni kwamba hata kama wataiona ile mifano wasielewe, watasikia wasisikie. Maanake katika kuona na katika kusikia hawana chochote wanachopata, hawana uelewa wote wanaogundua, hawana ufahamu wote wanaopata. Tunaweza tukawa na watu wanakuona lakini hajui chochote unachokisema, wanasikia mahubiri asubuhi mpaka jioni, hakuna chochote. Maanake unaona hao wazi ni kwamba maarifa yao yamefungwa, uwezo wao wa kuelewa na kufahamu una tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa katika ufalme wa Mungu, funguo za ufalme zinamaanisha maarifa. Katika ufalme wa Mungu, funguo za ufalme zinamaanisha maarifa. Ukisikia nimekupa wewe funguo za ufalme, anazungumzia maarifa. Sio tutembee na makufuri sasa na mafunguo tuanze nimepewa, nimepewa. No, anazungumzia maarifa. Maarifa yanapokuja, ushindi unapatikana. Maarifa yanapokuja, ushindi unaonekana au unafuata. Kitabu cha Yohana sura ya 8, kitabu cha mstari wa 32 na mstari wa 36. Yohana sura ya 8 mstari wa 32, angalia anavyosema. Anasema hivi: tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, mtaielewa kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. 32, 36 anasema wala anasema bali basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Sasa huyu mwana anatumia nini kuwaweka watu huru? Maanake anatumia kweli yake. Kweli ya Mungu ni nini? Mtaifahamu kweli, mtalifahamu neno, na hilo neno kwa ule ufahamu mnawekwa huru. Kwa hiyo unaona hii ni deliverance ya kwanza kabisa ya mtu, kiwango chake cha ufahamu na kiwango chake cha uelewa ndicho kipimo thabiti na kikubwa cha uhuru kwenye maisha yake. Uhuru katika ndoa, uhuru katika uchumi, uhuru katika kazi, uhuru katika maisha, uhuru katika utumishi. Kipimo cha uhuru wa mtu kinaamuliwa na kiwango cha ufahamu wake alionao katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay. Eliza, mtu anapotungiwa mitihani alafu akafeli, huwa tunasema nini kinachopimwa darasani? Ufahamu, uelewa wake unapimwa, kwa sababu wanarudia mule mule walipofundishwa, wanarudia mule mule. Watu hawajui. Ukikaa kwenye darasa la mwalimu kayuguyugu, uwe na uhakika mitihani itakuja. Kinachopimwa ni kiwango cha ufahamu. Huyu anafahamuje? Huyu mtu anaelewaje? Sasa ufahamu ukiwa umefungwa, ataona haoni, hatasikia hasikii, hatasikia haelewi chochote.
Ninakupa hivi vitu ili uvijue, ujue kipimo kimojawapo kikubwa cha maisha ya uhuru wa mtu ni kiwango cha ufahamu wake. Ufahamu wake uko kiwango gani? Anauelewa kiwango gani? Kwa sababu kipimo cha ufahamu wake ndicho kinatengeneza kipimo cha uhuru wake. Anataka atembee juu ya mapepo, majini, nguvu za giza, roho za mashetani. Sio ufahamu wake juu ya hayo maroho, no, ni ufahamu wake juu ya neno la Mungu linavyosema juu ya mazingira anayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 18. Biblia inasema hivi. Angalia anavyoomba, nikianza na 17 hivi, anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo. Moja. Mjue utajiri wa utukufu wa urithi wake watakatifu jinsi ulivyo. 2:19. Na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Anaposema macho ya mioyo yatiwe nuru, anamaanisha tujue vitu vitatu au tuelewe vitu vitatu. Cha kwanza, tujue tumaini la wito wake jinsi ulivyo. Mungu alivyotuokoa anatarajia nini? Anatumainia nini? Anategemea nini? Kuna vitu ambavyo si wewe unategemea, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anategemea kupitia wewe. Tuko sawa? Kuna vitu anavyotegemea kupitia wewe, sio wewe unavyotegemea, yeye anavyotegemea. Amekuokoa ili uweje. Kuna matarajio ambayo Mungu anayahitaji ndani yako. Lakini pili, anataka tujue utajiri wa utukufu kwa watakatifu jinsi ulivyo, kwamba katika wito huo basi kuna ishu ya utajiri ambayo unawahusu watakatifu, ambayo wanarithi zile baraka ambazo Mungu amekusudia kwenye maisha yao. Amen. Lakini tatu, anataka tujue ya kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo ziko zaidi ya nguvu zingine, ambazo ndizo zitakazotusaidia kuweza kuingia kwenye urithi na kupata kile ambacho Mungu anataka tukipate. Kwa hiyo unaona, anazungumzia utajiri, anazungumzia wito, anazungumzia habari za nguvu za uweza wake. Ndicho anachomaanisha. Sasa anaposema macho ya moyo wako yatiwe nuru, hayo yanaitwa macho ya uelewa. Sio kwamba nimeona, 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 nimeona. Anazungumzia ni macho ya uelewa, macho ya ufahamu. Macho yetu ya ndani yanapofunguka, ndipo tunaweza kuona urithi wetu ulivyo, kwamba hichi ni cha kwangu, hichi ni haki yangu, hichi kinanistahili, hichi alichofanya Yesu. Kama macho yako hayajafunguka, nikikwambia uponyaji ni haki yako, huwezi ukaelewa. Nikikwambia utajiri ni haki Uelewa wetu ambayo yanapofunguka ndipo tunaweza kuona urithi wetu. Nimekuambia agano, watu wengi hawalioni, hata wakisoma hawaoni, hawaoni kila ambacho Mungu. Kuna namna unaweza ukakaa ukasoma ukagundua kitu tofauti kabisa. Yale yanaitwa ni macho ya uelewa ambayo ndani yake anakupa kazi ya kuona utajiri ambaye Mungu amekupa na matarajio ambayo Mungu amekupa, lakini na nguvu ambazo Mungu ameziachilia kupitia kifo cha Yesu kwa ajili yako. Kwa hiyo sio tu kwamba nitaona utajiri ambao uko mbele, lakini pia nitaona nguvu za kunisaidia kupata huo utajiri. Sio kwamba nitaona tu haki ya uponyaji wangu, lakini nitaona nguvu za kunisaidia kwa ajili ya kupata ama kupokea uponyaji wangu. Sio tu kwamba nitaona baraka ambazo Mungu ameziweka ndani mbele yangu, lakini pia nitaona nguvu za kunisaidia kupokea hicho kitu. Macho yako yakifunguka, you are finished. Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo macho haya yanapofunguka, urithi wetu tunaopata tunapoona ndani ya neno, tunajua aya, kumbe ni yangu nazunguka tu. Aya, ni mstari unaokuja ndani, alafu ni kama unapata ufahamu fulani. Saa zingine tunasema kumbe ndio ilivyo hivi. Hiyo maana yake amegundua, maana yake amefahamu, maana yake ameelewa. Tuko sawa? Anachokielewa hanakuwa hana shaka, najua hii ni yangu, hii hawaniwezi, hii hawatafanikiwa, watashindana, lakini hawatafanikiwa, hii inakwenda kwenye baraka zangu. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio tu kwamba unaona urithi wako, lakini pia unaona nguvu za kukusaidia kupokea urithi wako. Tuko sawa jamani? Tuko sawa? Kwa lugha nyingine, ufahamu unakwambia ile pale baraka hii hapo, hiyo chukua. Ufahamu unakueleza ile pale, hata kama wengine hawaoni, hawajafunuliwa, hawajafahamu, lakini wewe inakwambia ile pale, unaona kupitia neno la Mungu kwamba ile ni yangu. Ndio maana mara nyingi watu ambao wanaopata changamoto, unapowapatia mistari wanasoma kama chiriku. Wanaposoma kama chiriku, maana yake wanataka. Ndio maana Mungu anaambia Joshua, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake, ayatafakari. Anatakiwa naye kutafakari, kutafakari, kutafakari mpaka ufikie hatua aone kitu, aone kitu cha tofauti, atambue kitu cha tofauti kwenye ile mistari, atambue kitu cha tofauti. Akiona kitu cha tofauti, kaona inaambia hii hapa. Kwa hiyo sio swala la kusoma tu Biblia, tumeambiwa hakutakuwa mwenye kuharibu mimba, utaikariri, lakini kama haujaona kitu kipya kwenye mstari, haujaona, macho yako yamefungwa. Ndio maana lazima urudie na kurudia, rudia na kurudia, soma, sema, tafakari, soma, sema, tafakari. Ukishaona kitu kipya kwenye ile mistari, umepita, wala haihitaji hata kuwekewa mikono. Hiyo ndio sababu watu wanazungumza kama chiriku, kama salamu Maria baba sijui nini, umejaa nini baba sijui na nini. Umebaki kama chiriku tu, haina kina, hata haina madhara. Unanena huku unatafakari ile mistari, unanena huku unaomba juu ya ile mistari, unatafakari, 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 unatafakari utajiri, unatafakari uponyaji, unatafakari ushindi, unatafakari kule mpaka utafikia hatua unaona kitu cha tofauti ambacho pastor hajazungumza, lakini Jioni, hapo ndio kazi. Ukiona sema hapo ndio kazi, hajaona. Lakini akiona, ndio maana Mungu akamwambia, alikuwa anamwambia pia watu. Anamwambia nani? Anamwambia Ibrahim, angalia mahali pote. Akatazama mahali pote. Elia anapanda mbinguni, anasema ukiniona utapokea. Hujaona kwenye huo mstari, hujaona. Hujapata kitu kipya, hujaona. Tuko sawa sawa? Hujaona baraka zako, hujaona mafanikio yako, hujaona ushindi wako, hujaona haki yako kwenye mistari. Amen. Amen. Ndio maana tunawasisitiza sana watu, soma tafakari, soma neno, tafakari. Ule mstari ambao unautaka, ambao unaona nahitaji kitu hapa, tumia huo huo, uomba mpaka umeona kitu kipya. Utaona una move kwa ajili ya urithi wako. Sasa hujauona bado. Bwana Yesu asifiwe. Sasa urithi wetu ndani ya Kristo una vipengele vingi. Kwanza ni kuzaa matunda, kwamba ni haki yetu sisi tuzae matunda, haki yetu tuzae matunda. Maana yake kila tunachokifanya lazima kiongezeke. Lakini pili ni haki yetu kiagano kufanikiwa. Ni haki yetu kiagano kufanikiwa. Lakini tatu, ni haki yetu kiagano kuwa na afya na kufaidi maisha haya. Ni haki yetu kiagano kuzaa matunda. Moja, mbili, kufanikiwa. Tatu, kuwa na afya. Nne, kufaidi uzima tele. Ni haki yetu. Sasa kama haujui hivi vitu na namna gani ya kuvifanya, itakuwa ni shida. Kwa hiyo ni urithi wetu wa kiagano ndani ya Kristo. Maana yake tunapaswa tuzae matunda. Moja, mbili, tunapaswa kufanikiwa. Tatu, tunapaswa kuwa na afya. Nne, tunapaswa kufaidi uzima tele. Yaani maisha haya tuyafaidi kwa utele. Kwa utele maana yake yaliyo ndani yamejaa mpaka yamwagike. Hii unaipata kwenye Yohana 10:10. Yohana 10:10 anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao. Sio tu uzima, uzima upo umejaa, lakini unapaswa umwagike. Neno uzima pale maana yake ni life. Life maana yake maisha. Kwa hiyo kila wakati jipime kama tunakuwa kwenye hivi viwango ambavyo Mungu anakuwa amevikusudia kwenye maisha yetu. Lakini kinachobana kikubwa ni kiwango cha ufahamu, kwa sababu tunahitaji ufahamu ili tupate kuona